The Bantu.
Mimi
Ushawahi kupasua simu ya mtu, kuchoma gari la mtu moto,
no, no, no. No, no, no.
Kavunja vioo.
Mimi huwezi amini nimewahi kukataliwa hadharani, ni mchana kweupe.
kuvunja vioo, umechoma mtu.
Nilisikia kuwa mwenzangu anatoka na mtu mwingine, nilimuuliza akakataa, nikamuuliza tena akanihakikishia. So nikawa najiamini. Baadaye nikaambiwa, yo, huyu anakudanganya bwana, yuko na ule mtu. Nikaenda kupuuzia. Siku ya siku katumia picha kwamba right now wako mahali fulani. Kwa basi nikatoka zangu pale, ila mimi nilikuwa najiamini kwamba huenda ni bahati mbaya na nikifika pale atanionea huruma, labda atakimbia au ataniomba radhi. Kwa hiyo niliingia pale kwa kujiamini sana. Nilimkuta pale kweli kuna mwanaume mwingine. Kwa baada ya kufika pale namwangalia sasa mpenzi wangu vipi, lakini hayana habari, hakushtuka, hakuona labda kuna utofauti. Umeelewa? Mimi nikakaa pale kwenye meza yao kwamba nini ambacho kinaendelea hapa?
Pole sana.
Yeye akamuuliza yule jamaa, wewe unamjua huyu? Badala jamaa muulize yeye au mimi nimuulize yeye. Umeona? Akasema yo, it's me Rahul. Akasema yeah, vipi?
Wewe ni nani?
Unaelewa? So nijisikia aibu sana. Mimi kuinuka pale miguu yangu ilikuwa ni kama vile nimewekwa mawe. Unaelewa? Niliumia sana. Huo usiku sasa kuukumbuka, ilikuwa ni 2016. Yo, ilikuwa ni usiku mbaya sana.
Ukaenda wapi sasa baada ya hapo?
Pole sana.
Baada ya pale nilichokifanya mimi by the way nilikuwa ni kinyozi by that time, nilikuwa nanyoa nyoa, ndo fani yangu.
Oh, okay.
So saluni yangu ilikuwa inaangaziana na duka la huyo dada ambaye ni mpenzi wangu.
Bidi uhame.
Kwa kwenda kuvumilia kumuona safari hii akiwa anamchekea dukani ule jamaa, wakati mimi ndo alikuwa akinichekea muda wote, nilishindwa kuvumilia. Kwa hiyo kifanya niliamua kuacha kazi pale na nikatoka kwenye lile eneo.
Ila wanawake.
Yeah, somewhere nimejoa those days.
Lakini hiyo it was for the best.
Ila wanawake.
Yes, kwa niliamua kuepusha. Kwa sababu ona, kama ningeendelea kukaa pale, ningeendelea kuumizwa.
Kuliko kufanya kitu kingine cha.
Kama ningeendelea kuumizwa, ningetaka mimi niumize. Sasa mimi nimeumizwa emotionally.
Kulipiza kisasi.
Mimi ningetaka niumize physically.
Yeah.
Sasa haiwezi kukukuta au kubiti yale maumivu ambayo niko nayo.
Ah, yani umeongea hapa
Pole sana.
So I chose for the best.
nimekufeel maumivu inauma
Yeah.
Kumbe ndo
Uliniuliza leo nilijiandaa kusimama
sana.
maana aliongea kwa hisia.
eh? Nilijiandaa kwa ajili hii.
Ndo maana.
Wewe anamwambia alikuwa ananiuliza leo umejiandaa kusimama kuna nini? Kwa ajili hii.
Yeah, kumbe ilikuwa anipoze bana. Yeah, bana.
Okay.
The Bantu.